Alichokifanya mwanadada Muitaliano Sarah TZ baada ya kugundua Harmonize ana mtoto wa nje kimewashtua wengi. Mambo vipi mtu wangu wa Limo Media? On air again, it's Princess Q 17. Na leo kwenye segment yetu You Must Know na kuletea mwendelezo wa episode ya bibi Sarah na Harmonize, au alilofanya Sarah baada ya kugundua mume wake Harmonize ana mtoto na mwanamke mwingine nje. Lakini kabla sijakupa story kamili, mtazamaji na msikilizaji wangu, nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele. Fanya kuibonyeza pia ili kuweza kuturn on notification na habari zetu zote zitakuwa zinakufikia popote ulipo. Kwa mfuatiliaji wetu mzuri atakumbuka kuwa jana kwenye segment ya You Must Know toka Limo Media nilikudondoshea episode nzima kuhusu msanii Harmonize kumtambulisha aliyedai ni mtoto wake anayeitwa Zuu kwa mashabiki zake, ambapo Harmonize aliposti picha kadhaa za mtoto huyo na kusema ni mwanae. Sasa leo episode 2 inaendelea. Tukija kwa story ya leo ni kwamba nadhani wengi tunajua kuwa Harmonize ameoa kwa ndoa kabisa na anaishi na mke wake, ambapo wao mpaka sasa bado hawajapata mtoto, na mtoto Harmonize aliyemtambulisha ni wa mwanamke mwingine, yani tunasemaga mtoto wa nje. Sasa baada ya msanii Harmonize kututambulishia mwanae huyu wa kike Zuu, mke wake wa ndoa mwanadada Sarah ameamua kufanya mazito ambayo yamewashangaza wengi. Story kamili sasa ni kwamba baada ya Harmonize kumtambulisha Zuu kuwa ni mwanae, mke wake Sarah ameamua kubwaga manyanga. Wanasema ukimwaga mboga na mimi namwaga ugali, yani jino kwa jino. Sarah kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii Instagram alianza kwa kuposti majibu ya DNA yanayopinga kuwa Zuu sio mtoto wa Harmonize, lakini baadaye alifika mbali na kuamua kutangaza kuwa ameachana kabisa rasmi na Harmonize. Sarah aliposti picha tatu zinazomuonyesha yeye na Harmonize kidogo na kuandika hivi, na nukuu, "Niliolewa na wewe sababu nilikupenda. Ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa na nikakupa mapenzi yangu yote na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na huna adabu kwa yeyote na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi na kujivunia kwa mtu ambaye amekupa maisha mazuri, na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusapoti. Muda mwingi nagundua kuwa wewe ni muongo na bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye haya mahusiano, ex ndoa, na kama nikiviweka vyote hapa kila mtu atashangaa sababu unasuka tofauti kabisa. Siku zote unavaa kinyago usoni pako. Sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa. Hujawahi kushukuru hata siku moja kwa niliyokufanyia, na sasa umechelewa. Maisha yatakufundisha somo ambalo unastahili kwa vitu vyote ulivyonifanyia, na kwa sasa nitazingatia maisha yangu. Ubarikiwe, na sasa upo na muda wa kuwa na mwanamke yeyote umtae njiani, na nikushauri jifunze jinsi ya kuthamini na kuheshimu kile watu walichokufanyia." Akarudia kwa kuandika kwa Kiingereza, "Married you 'cause I loved you, you were everything to me and I chose you just the way you were. I gave you all my love and I did my best for your happiness, something that you didn't do for me at all. Day by day, I found you were a complete different and you don't have any respect for anybody. You didn't even know how to keep a wife like me or to be proud of one person who give you the good life. And you don't know how to respect people who really do love you and the ones who are there to support you. Most of the time, I found out that you are just lie and fake it. I've been through a lot in this fake relationship, ex-married. If I put all here, everyone will be shocked because you have another face kabisa. You always put mask on your face. I don't even have more words to say and speak now. You didn't ever appreciate what I did for you, and now it's too late. Life will teach you the lesson you deserve for what you did, and now I'll be focusing on my life. Be blessed now. You have all the time to be with any woman on the way, and I advise you to learn to appreciate and respect what people they do for you." Mwisho wa kunukuu. Hayo ameandika Sarah, akimaanisha kuwa ameamua kuachana kabisa na Harmonize, japo alimpenda sana na kumfanyia vingi, ila Hamo hakuona. Mtazamaji wangu, Wengi wamesadiki kuwa hili limesababishwa na Harmonize kumwonyesha mtoto Zuu. Tukienda huko mitandaoni, wengine wamesema bora Sarah ajiendee tu, kwani mapenzi ni matamu, lakini anapoingiwa na dosari basi huwa zaidi hata ya msiba. Kutokana na haya yaliyotokea, mtazamaji wangu, wapo wanaoamini kuwa huenda Sarah akachukua vitu vyake na kuamua kurudi zake kwa Waitalia. Iko wazi kabisa mume anauma. Wapo wengine waliachana wakafikia hata kujiua kwa kunywa sumu na kadhalika. Tukienda kwa walio comments kwenye hichi alichoandika Sarah, wapo waliompa pole, wapo waliomwambia avumilie, lakini wapo wale wengine waliosema huenda kuwa wanatengeneza kiki ili kuweka attention fulani. Lakini pamoja na Sarah kutangaza ameachana na Harmonize, bado mpaka sasa Harmonize hajaposti wala kusema lolote juu ya kauli hii. Je, mtazamaji wangu, una lipi la kusema kwenye hili? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Mimi ni yule yule Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Enjoy.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.